Enda hewani, wewe subiri utakapokuwa hivyo utapokea hivyo hivyo.
Ratiba kusogeza.
Naam, ni Jumatatu nyingine tunakutana katika Sports Bar Clouds TV. Masuala yote hapa tukiwa ni kimichezo kama kawaida. Tuna mengi kama nyumbani vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Alex Lwambano, nipo na Wilson John pamoja na Shaffih Dauda. Tutakuwa pamoja hapa hadi pale saa 5 kamili. Kuna mengi yanajitokeza sasa hivi hapa katikati. Kuna siku moja tuliwekeana ahadi, nafikiri Edgar nimeshampatia fursa yake. Tuliwekeana no Isa kuhusiana na ligi kusogezwa, ule muda wa usajili kuongezwa mbele. Wale wababe au wakubwa wenye mpira wao kama hawajatimiza ya kwao.
Wenye mpira wao.
Mangwena.
Nyinyi wengine
Inabidi mzoe.
msubiri tu kwanza tukamilisha, tutawaambia.
Alafu anapiga simu. Wewe, uko nani hapo TFF hapo? Wewe unataka kazi? Sisi ndo wajumbe wa kamati ya utendaji ndo tunaamua. Tumekuajiri. Sasa ni hivi. Dirisha la usajili tunasogeza mbele. Kuna Liberia, kuna Mazimbabwe. Ndo kwanza anapanda ndege.
Yanakuja hapa, tunayapokea.
Yanakuja hapo, Tunayapokea. Alafu kwanza kamisi ndege jamaa. Ilibidi afike jana lakini amechelewa flight. Kwa hiyo lazima afike. Lazima tumfanyie trial majaribio.
Okay. Dirisha limesogezwa mbele. Hii inaanza kwetu, sio news kwa Tanzania. Ni kila mwaka utamaduni huu upo kwa kusogeza mbele kila mwaka, lakini sijui sasa kama tunaweza, kama tunashindwa kumeet ile timetable ambayo tumejiwekea wenyewe, sijui kama hii muda kusogeza mbele kwa faida ya nani? Kwa sababu unapoongeza unaongeza kwa faida ya nani? Na wakati muda ulishafunguliwa na umefungwa. Unajua kila kitu kinafanyika kwa faida. Je, wamesogeza mbele siku 5 kwa faida ya nani?
Si kwa faida ya wao wenyewe. Ndio maana nakwambia kuna wachezaji ambao walikuwa wamechelewa ndege na by the time wanafika, kama unavyojua utamaduni wa wachezaji wa kigeni kutoka nje, lazima tuwafanyie trial kwanza kama siku 2 3 wiki moja Tuwaone, alafu tuwape mkataba.
Tuwaone. Ili Mashabiki wa comment.
Wa comment.
Wanafaa hawafai.
Wasajiliwe. Alafu tupate muda wa kucheza walau mechi mbili za kirafiki tuwaangalie wakati tumeshapa mikataba. Tukikuta sio, tukikuta sio mashabiki wakizomea tuwatoe ili tuite wengine waje.
Watazomewa au Waje wajaribiwe.
Waje wajaribiwe,
Yaani hivi ndio vitu ambavyo this time around tunapaswa kuwa serious. Kwa sababu leo hii tunaongelea Premier League. Sawa. Thamani ya vilabu vyote yani ni paundi bilioni 8. Sasa kama inafika huku kwetu yani tunashindwa hata kumanage timetable. Kweli. Yaani kuimanage timetable tu ni shida. Sasa kuweza kuziangazia macho zile attributes za kiuchumi, za kuweza kuinufaisha TFF na soka la Tanzania kwa ujumla, tunaweza kufika kweli kama tunashindwa kumanage timetable? Lazima tuwe serious kusema kweli.
Sasa upande mwingine tuje kutazama, kuna vigezo vilitolewa vile vya wachezaji awe anacheza ligi ya juu kwenye nchi anayotoka au nchi yake au huko alikokuwa anacheza, awe anachezea timu ya taifa ya nchi yake, iwe zile Za taifa zile zote.
Timu ya taifa. Ya under 20, timu za taifa. Mojawapo ya timu za taifa.
Mojawapo. Hizo ndo sababu mama za mchezaji wa kigeni kuja kucheza hapa.
za mchezaji wa kigeni kuja kucheza hapa.
Sasa tukienda kwenye mambo yetu yale, unajua siku hizi dunia kijiji.
Bana.
Kuna mchezaji unakwenda kumkuta katajwa timu, kwenye ile timu hayupo wala hajulikani, ila ngoma watu wametulia kimya. Alafu tutakuja tutawaorodhesha, alafu tutaangalia TFF, huyu kasajiliwa lakini hana vigezo hivi, atacheza achezi?
Atacheza kwa sababu TFF si ndio wenyewe.
Ay, lakini kweli kama wenyewe wameburuzwa muda uongezwe, wanashindwaje kuhalalisha? Kuna sasa tayari tu, unajua sijui ya kijiji, watu wanaingia siku hizi kama pap, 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 una Google unamuona. Katoka wapi bwana huyu? Sio katoka timu fulani, ehe. Hiyo timu ukienda kule kwanza hata hawajui kama mchezaji yuko kule.
Kuna mchezaji mmoja sitamtaja jina.
Yumo kwenye hii michakato.
Kasajiliwa na mmoja na bahati nzuri amemkata tena.
Ah, alisajiliwa akakatwa.
Umeelewa? Ikatajwa timu ya Ghana. Hiyo timu, piga simu kwenye hiyo timu. Bana, muulizia mchezaji fulani amekuja Tanzania huku, wanauliza huyo mchezaji.
Mchezaji kweli huyo?
Hatuna jina la namna hiyo sisi, hatujawahi kuwa na mchezaji kama huyo. Ila tuliwahi kumsikia aliwahi kucheza Ghana katika timu fulani, ila kwa sasa hivi sidhani yuko wapi.
Alisajiliwa hapa.
Kasajiliwa hapa.
Kwenye hiki tena kipindi
Na anaonekana katoka Ghana hiyo timu ya ligi kuu, timu ya taifa.
Ghana.
Haiwezekani.
Hivi vigezo kweli vitazingatiwa?
Swali ndio linakuja hapo. Lakini ni changamoto wenye mpira wao.
Tanzania Football Fitna.
Sema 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 sema, unasikia?
Bwana. Matata.
Ila Rwambano. Unajua mara nyingi kwa mfano iko kipengele cha kusema mchezaji au ametoka
anacheza ligi ya juu kwenye nchi hiyo alikokuwa anacheza kabla hajaja hapa.
Kwa akiwa anacheza ligi ya juu ana qualify.
Ana qualify. Akiwa anacheza ligi ya chini ya kawaida lakini anacheza national team.
Si ndio? Ana qualify vile vile.
Ana qualify vile vile. Yaani katika vile vile awe na sio lazima awe navyo vyote.
Kimoja hapo kati ya hivyo viwili.
Kimoja wapo.
Kwa hiyo tufanye utafiti, sisi kazi zetu waandishi wa habari ni kufanya utafiti na kuwaletea watazamaji wetu hapa kile ambacho tumekifanyia utafiti.
Tupo kwa ajili ya shughuli hiyo. Kuona bana. Yeah.
Au vipi bwana? Lakini kwa utafiti uliofanyika wachezaji wengi bagomashi
Wanakuja hapa uone tofauti na wachezaji wetu. Kwa nini unamchukua huyu kwa gharama kubwa alafu anafika hapo ukimlinganisha na mchezaji wetu wa nyumbani unaona hakuna utofauti, hana cha ziada. Unapomleta mtu wa nje lazima awe ana kitu kweli ambacho hapa nyumbani kweli hujampata mchezaji wa aina hiyo. Na mwingine anakuja hadi anakaa benchi, alafu unafika dirisha dogo watu wanavunja mkataba.
Ni taratibu. Unajua nini? Nikupe mfano kama Pasco Wawa. Jemedari Saidi Kazumali wakati akiwa meneja wa Azam FC ndiye aliyemscout yule na kumrecommend
Kwamba huyu atatufaa.
kwamba huyu atatufaa. Sasa hebu mwangalie Jemedari Saidi. Umeelewa eh? Jaribu kumprofile. Afu umlinganishe na watu wengine wajumbe wa kamati za usajili. Kamati ya usajili, bwana fulani fulani yupo kamati ya usajili, ndiye anayepewa jukumu eti kuna mchezaji kaonekana kwenye YouTube yuko Burundi, tumtume.
Afu YouTube si una select bwana, mimi na select zile sehemu nilizofanya vitu zile ndio na combine natia kwenye YouTube.
Unaweka nani juu? Umeelewa?
Kwa hiyo ukiniona utaona kama vile ule moto na uwasha ule kama ndio wa dakika 90. Kumbe ni kwenye mechi 20, mechi 3 tu ndio nilifanya ile matukio, nimeyachukua, nimeweka.
Anaenda kuangaliwa eti anacheza leo nani Ghana huko. Anatuma mtu kwenda kumwangalia. Bana jamaa anakamua tumchukue.
Kule alikuwa anacheza na kina nani?
Umeelewa? Alikuwa anacheza na kina nani? Lakini unaona nakupa mfano Jemedari, sio? Jemedari kacheza mpira katika kiwango cha juu. Umeelewa eh?
Akacheza nje ya nchi unajua
Kacheza top top top. Ni kocha kabisa kabisa. Mwenye uwezo mkubwa tu. Kwa hiyo akikaa katika timu akasema akaianalyze timu yake, akaona tuna mapungufu hapa na hapa, akamwona mchezaji kwamba anakuja ku add value katika eneo hili. Ukimwona leo hawa ukaambiwa Jemedari ndiye alimscout na kumrecommend, ushangai. Unajua ni kwamba kipele kilipata mkunaji, si ndio wanavyosema msemaji wa Kiswahili.
Yeah. Bwana, ile toroka uje Sports Extra Ndondo Cup chini ya udhamini wa Dr. Mwaka pamoja na Bakhresa Food Product, ile hatua 16 sasa, ile konzi
Nje.
unakwenda nje kusubiri. Leo iliendelea leo mchezo mmoja umepigwa pale shule ya msingi Mwalimu Nyerere kwa kushuhudia bingwa mtetezi akivuliwa ubingwa rasmi. Wale wauza matairi walikuja pale wakawa wanasema tumemtoa mshindi wa pili, tulikuwa naye kwenye kundi letu Tabata FC, leo tunakuja kummalizia bingwa kozi wasifu wao ule tunakwenda nao sisi. Leo ilikuwa kwenye uwanja wa penalti 5-3. Ndio hiyo shughuli ilikuwa hapo ambayo imemuondoa Bajalo kwenye hii michuano ya Sports Extra Ndondo Cup kama unavyoona hapo. Ilikuwa shughuli soma siara.
Mpira ulipigwa na pia bila nitoe pongezi kwanza kwa waamuzi.
Waamuzi walifanya kazi nzuri.
Chachara pamoja na wenzie umefanya kazi nzuri sana. Lakini pia timu zote mbili wamecheza vizuri, walikuwa wanaonyesha walikuwa wanahitaji matokeo. Na hatua ya matuta ni hatua ambayo baadhi ya timu huwa hazipendi kufika hatua hii. Abajalo mwaka jana kwenye uwanja huu raundi ya 16 bora goli lili walimngoa Stakishari.
Waliopiga penalti
Na mchezaji aliyefunga penalti ya ushindi mwaka jana Ramadhani Kiparamoto ambaye ndiye leo kakosa penalti
ya kwanza.
Umeelewa eh? Abajalo walishinda kwa mikwaju ya penalti, wakaenda mpaka fainali wakachukua ubingwa. Mwaka huu wanafungwa kwa changamoto hiyo ya mikwaju ya penalti katika uwanja ule ule, katika raundi ile ile wanaaga. Lakini mwisho wa siku Bwana Rwambano, ile trend ambayo tumeizoea kuiona Toka mashindano yameanza, hata hii hatua ya makundi tumeona timu ngeni zimeonekana kuwa na kwa nguvu kubwa mno.
zimekuja kwa nguvu,
Umeelewa eh? Na timu nyingi ambazo zilikuwepo mwaka jana zimeendelea kutofanya vizuri, na ndio maana hata ukiangalia hata kwenye hatua ya 16 bora kesho Stakishari ambao Wanacheza na Farujeuri kule.
Na Farujeuri. Stakishari ilikuwepo toka msimu uliopita, walifungwa na Abajalo.
Ndio walifungwa round of 16 na Abajalo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo hawataki kuwaza kuona wanafika kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty katika round ya 16 ya mwaka huu tena.
Wanajua
Yaani haina mazoea ya michuano.
Haina mazoea.
Yaani ni migumu na haina mazoea. Inaonyesha hiyo Abajalo, Tabata walifanya vizuri msimu uliopita, lakini
Wanapigwa kwa na Farujeuri ndo kwanza mpya kwa maana kwa trend ya kwamba leo timu mpya wauza matairi wamewatoa Abajalo, kesho Stakishari walikuwepo mwaka jana wanacheza na Farujeuri.
Mpya wamewatoa
Farujeuri ni wapya, kwa hiyo ni kama angalizo kwao kuelekea mechi hiyo ya kesho.
Farujeuri mpya, kujua kwamba wanapokuja Bandari pale wanakujaje, lakini lazima mtu achezee atupishe.
Apigwe
Kwa hiyo Wauza Matairi imekuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii. Lakini michuano hii ni mwaka wa pili sasa inafanyika, na kama mwaka jana unakumbuka Abajalo alikuwa bingwa kwa mikwaju ya penalty. Kuna mmoja mchezaji ambaye alipiga penalty ya mwisho ya ubingwa, Kevin Sabato maarufu kama Kiduku, yuko Mwadui kule, unajua Shinyanga kule sasa hivi.
ya ubingwa Kiduku, ndio
Sasa Sports Bar ilikwenda kule Shinyanga kuona maendeleo yake baada ya kufanikiwa kuchukua ubingwa wa mwaka jana Sports Extra Ndondo Cup.
kwenda kuona maendeleo yake baada ya kufanikiwa kuchukua ndondo
Na wakati mashindano yanaendelea, yeye yupo camp kule. Kuna vitu ambavyo pengine anavimiss kuhusiana na michuano hii, kwa sababu akikaa akisikia, akiangalia hivi kuna picha fulani anaipata na nini. Tumezungumza naye, hebu pata mazungumzo yake akielezea pengine namna ya michuano hii anavyoizungumzia na namna anavyoimisi hivi sasa.
Ulikuwa unachezea Abajalo na ulifanikiwa kufunga penalty ya mwisho ambayo iliwapa Abajalo ubingwa. Sasa hivi upo huku huko timu ligi kuu, michuano ya mwaka huu imekupita. Kuna kitu chochote unachokimisi kutoka kwenye michuano ya ndondo?
Da, nimemiss sana afu nimesikitika sana afu timu yangu kutoka mapema. Kaba yani nitaka niwakilishe vizuri na mimi yani nilitamani kuwepo yani hata kwenda kuzinduza yani siku Abajalo siku ya kucheza na mimi ningewemo hata kidogo hata mechi mbili tatu afu ndo nije kambini. Lakini hilo
Sasa timu yenu ya huku Mwadui wanakuruhusu, mfano Abajalo wakitaka kutumia labda kwenye michezo inayokuja unaweza kuruhusiwa?
haiwezekani kwa sababu hili tushaingia contract na hiyo mkataba. Haiwezekani. Hapa ni tofauti, kuruhusiwa ni matatizo tu ya nyumbani. Yakitokea matatizo ndio mimi naruhusiwa, lakini nje hapo
Labda unaweza kuona ujumbe gani kwa Abajalo wenyewe ambao sasa bado wapo kwenye michuano?
ujumbe wana na wazingatie ubingwa wana. Ubingwa lazima mtu bingwa asitolewe mapema. Bingwa inabidi afike mbali, atetee ubingwa wake. Sasa kutoka mapema inaonekana tumebahatisha.
Huyo ni Kevin Sabato Kiduku ambaye kwa sasa hivi yuko Mwadui.
baada ya kufanikiwa kuchukua ubingwa ile siku ya fainali Jamhuri Kihwelo Julio, kama unakumbuka, alikuwepo uwanjani pale, na baada ya pale walikuwa wanakwenda raundi ya pili daraja la kwanza, akaondoka naye.
Alikuwepo pale. Daraja la kwanza.
Sabato alifunga jumla, alipandisha Mwadui, alikuwa mfungaji bora wa ligi daraja la kwanza, alifunga mabao zaidi ya 20, akifunga hat-trick 3, umeelewa?
Na ndio kaongoza nafikiri.
Na mwaka huu alipandisha Mwadui ligi kuu, yuko ligi kuu. Kwa hiyo tumuone akiendelea kung'aa akiwa katika ligi kuu, lakini aliacha nafasi kwa vijana wengine.
na mimi nakwambia Shafi, unajua Sports Extra Ndondo Cup inaonyesha namna gani scouting ya wachezaji nchini hapa namna ilivyo mbovu, kwa sababu unajua Sports Extra Ndondo Cup inahusisha wachezaji pia wa Premier League. Kwa hiyo ile namna competition ya wachezaji ambao bado hawajaonekana wanavyokuja kukutana na wachezaji wa Premier League, wachezaji wa Premier League kazi ambao wanakutana nayo unaonyesha kiasi gani huko kuna wachezaji ambao bado hawajapata fursa ya kuonekana labda na vilabu vikubwa.
Kwa hiyo ni nafasi bado, michuano inaendelea, watu kuja kushuhudia. Lakini ratiba kama ilivyo kwa mechi ya kesho na mechi zingine mpaka kufikia tarehe 18 nafikiri ndio tutapiga mechi ya mwisho hatua ya 16 bora. Then baada pale inaweza ikawa off ya siku moja, tukaanza kuingia kwenye hatua hiyo hapo ndo ambayo ya leo imeshapita hiyo ya Abajalo na wauza matairi. Kesho ndo hiyo hapo tarehe 11 Bandari pale Stakishari FC na Faru Jeuri. Jumatano Bandari tena Keko Furniture na Buguruni United. Alhamisi Makumba Sports Club na Temeke Market. Na Ijumaa kutakuwa na mechi ya Friends Ranger, watoto wa Elimzozo na Gomzi United Karume, na Jumamosi itakuwa ni Bomu FC na Ndanda Republic, wote wakitokea Ilala pale.
Ndanda Republic.
Karume pale. Alafu then Jumatatu, Jumapili pale pameruka kwa sababu Jumapili kutakuwa kuna uchaguzi wa TEFA. Kwa hiyo watu kidogo, wadau wengi watakuwa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo Jumatatu Black Six na Burudani Bandari, na Jumanne FC Kauzu na Sifa United. Hiyo ndo ratiba, lakini kesho Bandari pale Stakishari na Faru Jeuri ya Vingunguti. Kwa hiyo naiona ile Ukonga kule Kitunda yote inavyoteremka ile Vingunguti, unakuja unaichukua Buguruni, wote sasa wanateremka kuja Bandari, yani nawaona wale wanavyokuja wale kuja kuteremka pale kuja Bandari pale kuja kushuhudia timu zao, kama ulivyosema, moja ina msimu wake wa pili, nyingine ikiwa ni msimu wake wa kwanza.
Wanagawana. Wanakuja wote.
Hii ni Sports Extra Ndondo Cup chini ya udhamini wa Dr. Mwaka pamoja na Bakhresa Food Product. Dr. Mwaka tabibu bingwa masuala ya afya ya uzazi. Kwa kama tatizo lote la afya ya uzazi unaweza kufika hapa Ilala Bungoni katika kituo cha Foreplan Clinic kuweza kupata ushauri wa tiba sahihi katika swala zima la matatizo hayo. Lakini vile vile Bakhresa Food Product kupitia vinywaji vyao mbalimbali laini.
Azam Furusana.
Sana.
Kuna Apolina, kuna Berana,
Isa Meda.
kuna Azam Pera, Azam Orange, Azam Cola. Nafikiri Azam Cola ndo maarufu, watu wengi sana wanaijua jua. Lakini kuna kitu cha Furusana cho test.
Bwana, hiyo nyingine uliyotaja hapo.
Njoo pale kesho Bandari.
Kuna nyingine Fatuma akaichagua hiyo kwa balozi umeitaja hapo.
Berana.
Belana.
Fatuma ndio kaichagua hiyo.
Kachagua kwa balozi wa Belana.
Kesho mzigo utakuwa pale Bandari. Njoo pale uionje wa Furusana. Mzigo hatari uachi.
Utaacha.
Unajua kuna mimi kwa nachukulia kwamba sinajua tu shaka kuna vile vinywaji vyetu vya kila siku vile. Bwana mimi nikasema bwana hii hebu nipe hii Furusana.
Kuna vitu vimejificha.
Hatari. I say, ile acha bwana, ile kitu ile usiguse ile, achana nayo.
Usiguse.
Okay, sasa hiyo cha msingi toroka uje tukutane Bandari kesho, tutoke huko. Bwana, wiki iliyopita siku ya Jumamosi Simba walihitimisha, kuna ile wiki wanaita wiki ya Simba, wanahitimisha na ile tamasha kubwa la Simba Day Jumamosi pale walifanya kwenye uwanja wa Taifa kwa kucheza mchezo wa Simba na Sports Club Villa Uganda, lakini kulitangulia mchezo mwingine, viongozi pale tuliona wacheza. Kuna kiongozi mmoja kujaribu kupiga ile bao kama aliyofunga nani Van Persie, diving head, bahati mbaya ile mpira aliukosa, lakini namna alivyotua tunashukuru alitua salama chini, hakupata na matatizo yoyote, ingawa weight ilikuwa kubwa.
Diving head ile.
Sasa Sports Bar ilikuwepo na ilishuhudia ile tamasha zima. Sasa tumekuandalia taarifa maalum kuhusiana na
Ile ndio
ile tukio diving head Van Persie. Umeona hiyo mwanangu?
Bana.
Van Persie style ile mwanangu.
hatari fundi huyu.
Tayari.
Ya, Van Persie style hiyo.
Tayari.
Safi sana.
Safi sana lakini. So
Airbag ile.
Tayari.
Ile airbag.
mtu kanyanyuka yuko fresh. Sports Bar ilikuwa ndani ya taarifa maalum kuhusiana na tukio hilo. Hebu kwanza tuishuhudie taarifa hiyo, afu kuja kuzungumza baadhi ya mambo tu kutokana na hili tamasha. Utakuwa kama si mwaka wa 5 wa 4 mfululizo Simba wanafanya kitu kama hiki.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huu ni msemo ambao umetumika sana katika vitu mbalimbali, lakini hapa nawazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club yenye maskani yake pale mitaa ya Msimbazi, Kariakoo. Najua utajiuliza hapa, huu msemo na Simba vinahusiana nini? Upo uhusiano. Si unaijua Simba Sports Club kufanya vibaya au vizuri, huwezi kushangaa. Ila ukiiona Simba inaingia uwanjani ikiwa na kikosi kilichosheheni viongozi, bila shaka ni wazi kwamba utashangaa. Ulishawahi kuwaza siku moja kuona kikosi cha Simba kina wachezaji kama Haji Manara, Imani Kajula, mjumbe wa kamati ya utendaji Musley Alirawa ambaye ndio man of the match kwangu mimi. Mwanzoni mwa mchezo watu walikuwa wanamchukulia poa hivi, ila muda ulivyozidi kwenda wakaanza kumuelewa. Hebu ona hii diving kwanza. Ila baadaye alianza kuchoka na kuomba kutoka, ila kocha akampotezea. Hakika ilikuwa ni burudani ya kipekee kumuona afisa habari wa Simba Haji Manara akianza kupasha kabla ya kuingia uwanjani kuchukua nafasi ya Musley. Angalia vitu vya Haji sasa. Burudani nyingine ilikuwa ni kwa kocha Evans Aveva ambaye ndiye rais wa klabu hiyo. Da, kocha mkali. Na hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa, la sivyo hawapati bao.
Na haya ndio mambo ya kocha, yupo makini kweli kweli, na sifa kubwa ya kocha ni kusimama, hakai. Hapo namkumbuka Loja au yule Milovan. Da, kila mtu na kazi yake. Bao la viongozi wa Simba lilifungwa na kocha mkuu wa klabu hiyo Dylan Kerr. Ukimwona utasema kijana wa miaka 20, ila ukiujua hakika haukupi tabu. Si kama kumsukuma mlevi tu, kajisemea mbwiga mbwiguke, mgeni wakati wa kwenda kurudi mwenyeji. Muone jamaa anavyofanya. Hii ndio burudani ambayo mashabiki wa Simba waliojitokeza kwa wingi katika uwanja wa Taifa katika kilele cha Simba Day walioipata. Lakini haikuishia hapo. Burudani iliyofuata ni utambulisho wa wachezaji wapya na kikosi kwa ujumla. Baadhi ya wachezaji hao ni pamoja na Musa Hassan Mgosi ambaye ndiye nahodha mpya wa timu hiyo, Hamisi Kiiza Diego, Vincent Agban pamoja na Peter Mwalyanzi na wengine kibao. Baada ya yote hayo ukafuata mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club na Sports Club Villa ya nchini Uganda, mchezo uliokuwa wa kuvutia sana ambao Simba waliingia uwanjani na uzi mpya ambao ukiangalia jukwaani kila shabiki naye katupia jezi hiyo hiyo ambayo itatumika katika msimu huu wa 2015 2016. Ilikuwa ni siku ya kuvunja na kuondoa gundu ambalo limekuwa kama mazoea ya miaka iliyopita, lakini mwaka huu burudani na furaha waliipata mashabiki wa Simba baada ya Awadhi Juma kuwazawadia mashabiki hao bao la jioni na kuvunja mwiko wa kufungwa katika kilele cha Simba Day. Wanamsimbazi wakaandika historia mpya katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hayo ndio majibu ya mashabiki wa Simba. Hebu wasikilize.
Nasema kiwango cha Simba kimebadilika sasa hivi kwa sababu kipindi cha nyuma Simba ilikuwa ikifika dakika 70 wanaanza kuchoka. Lakini sasa hivi kuanzia dakika 70 wanazidi, yani morali inazidi kupanda ya mpira. Kwa hiyo mwalimu ameitengeneza timu vizuri sana. Kwenye ligi kuu watu wasubiri matokeo kwa sababu timu ni nzuri sasa hivi. Kwanza golikipa tumepata mzuri, mabeki wazuri. Imeonekana Sserunkuma ni mzuri, alikuwa hajapata watu wa kuwachezea. Lakini sasa hivi Sserunkuma akapata mtu wa kumchezea. Sasa hivi Sserunkuma amekuwa mzuri sana. Tofauti na tulikuwa tunategemea zamani.
Kuna vitu vidogo tu vya kuongeza kocha. Ila kiukweli tumeangalia mpira, mpira umechezwa vizuri kwa sababu tumekutana na timu bora. Tumejitahidi kiukweli, mpira mzuri. Ila kuna vitu vidogo tu kocha aongeze, msimu utakuwa vizuri. Safari Yanga 8. Kiukweli Yanga safari 8. 8 anapigwa, Yanga 8.
Nikaenda kwa babu Tanga, Messi hachezi. Kesho kutwa naenda kwa babu. Nimemaliza.
Mie siongei na watu wa mpira wa magazetini. Nasikia kuna jina ngoma, ngoma hupigwa, ngoma haichezi mpira.
Bana tupite tu bana.
Naam. Hiyo ndo namna ilivyokuwa Simba Day.
Nafikiri kwa burudani nzuri sana.
Burudani ilikuwa nzuri,
Ilikuwa nzuri. Nafikiri event ilikuwa ilienda vizuri sana na kama unavyoona na lengo lilifikiwa.
Na nafikiri labda Wilson kwenye fursa ya kibiashara. Umeona unajua jezi zilizokuwa zinachezewa watu juu wanazo nyingi tu. Sasa kama zilikwenda kwenye mlengo sahihi, I think kwamba kuna kitu ambacho kama club watakuwa wamekitengeneza kifedha.
Yeah, of course. Na hilo ni swali ambalo tunaweza tukalihoji kupitia hilo tamasha, kwa sababu tunaona kwa wenzetu vitu kama hivi vikifanyika, unajua siku kama hii ya kutambulisha mchezaji, unakuta siku hiyo hiyo tu thamani ambayo imemnunulia mchezaji inarudi siku hiyo hiyo. Lakini najua tamasha hili ni kweli litakuwa limeingiza mzigo, na mimi nataka niseme tu kwamba ni wakati viongozi kutokuwa binafsi, unajua, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba wale watu wote ambao wako kwenye majukwaa kule mzigo watakuwa umepata wapi? Kwa sababu yasemekana pia mzigo huu unapatikana kwenye matawi mbalimbali ya Simba, japo hatujui duka sahihi ambapo jezi hizi ama skafu zinauzwa, unajua. Kwa hiyo kuna viongozi wa hizi klabu wana engineer hii mipango. Kwa hiyo kama mzigo unarudi klabuni, hilo linabaki kwa swali, unajua. Na hapa ndo tunasema kwamba viongozi huko tunakoelekea waache kuwa binafsi. Wafanye vitu kwa sababu ya klabu, klabu isonge mbele. So wanafanya vitu kwa sababu yao.
Okay.
Okay, hiyo ni kuhusiana na tamasha la Simba Day ambayo lilifanyika siku ya 8 8, siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hii ni Sports Bar ya Clouds TV. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tutakapokuja tunavuka mipaka, tunakwenda kutazama kimataifa. Kama unavyofahamu ligi ya England weekend iliyopita michezo kadhaa ilipigwa na mchezo mwingine unaendelea saa hizi. Tukirudi tutakwenda kutazama nini ambacho kinaendelea.